Kuonekana kwa mabuu haya kunaweza kusiwe kwa kila mtu, lakini Scovia Namataka mwenye umri wa miaka 30 hajali funza wanaoyumbayumba. Anawalisha taka asili kama mabaki ya embe na jackfruit. Kwa kurudi wanasaidia bustani yake na mapato ya kaya yake.
I get the 5 days larvae.
Napata mabuu ya siku 5. Ninaweka kwenye ngoma zangu, wanakaa huko kwa wiki 2 tu, wanakuja kuchukua mabuu yaliyokomaa na wananipa pesa kidogo na baki na mbolea yangu ya asili. Funza hawa wanaochuma pesa wanatoka Marura Protein Hub, ni kilomita 70 kutoka Kampala, ambapo timu hufuga Black Soldier Fly na kusambaza mabuu kwa wakulima. Safi, rafiki wa mazingira na rahisi kutunza, wanachohitaji ni mazingira ya joto, maji kidogo na mahali pa kuweka mayai. Mara mabuu yanapokuwa na umri wa siku 5 huuzwa kwa wakulima ambao huwaweka kwa wiki 2 na kupata mbolea. Huku bei ya mbolea ikiongezeka maradufu katika eneo hili mwaka uliopita, ni mbadala wa kijani kibichi na nafuu kwa wakulima wa ndani.
The war in Russia and Ukraine.
Vita vya Urusi na Ukraine vilifanya mbolea nyingine za kemikali ambazo ziliagizwa kutoka nje kuwa ghali sana hivi kwamba bei zimepanda. Hatukuweza kusimama kununua mbolea hizo za kemikali, na pili zinadhuru udongo.
Peter Wakisi ni fundi mtandao na mkulima mdogo, alifanya mabadiliko ya mbolea ya asili miezi 5 iliyopita. Leo anatumia pesa alizohifadhi kwa mradi wake wa ufugaji wa nguruwe. Kuhusu mabuu, kitovu hununua funza waliokomaa kutoka kwa wakulima kama Peter kwa bei maradufu ya mauzo.
We transport the young larvae back to the production hub, but as it sits at
Tunasafisha mabuu machanga kurudi kwenye vituo vya uzalishaji, lakini inapokaa kwenye kituo cha uzalishaji tuna seti ya wateja ambao wanavutiwa nayo, sababu ni chanzo cha protini cha chakula cha mifugo. Kwa hiyo unakuta watu wanajishughulisha na ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa samaki na pia kuku wanatumia kuongeza viwango vya protini vya vyakula vyao.
Marura Protein Hub ilianza programu hiyo miezi 18 iliyopita. Leo inaajiri zaidi ya watu 100 na inasaidia zaidi ya wakulima 1200. Mradi huo unatarajia kukabiliana na ukosefu mkubwa wa ajira miongoni mwa vijana wa Uganda katika muda mrefu na kuongeza uzalishaji wa chakula katika nchi ambayo zaidi ya asilimia 70 ya watu bado wanafanya kazi katika kilimo. Asia Gamba, Mwanzo TV.